Kwingineko ni afueni kwa mamia waathiriwa wa mafuriko wanaoishi katika kambi mbalimbali eneo bunge la Budalangi katika kaunti ya Busia baada ya kupewa hundi za basari za kuwarejesha watoto wao shuleni. Watoto hao kutoka familia 282 zilizoathirika na mafuriko kwa miaka 3 waliacha shule kutokana na hali ya mafuriko. Mwenyekiti wa waathiriwa hao Geoffrey Wanjala amesema kuwa maji yalijaa katika shule nyingi na kusababisha kusitishwa kwa masomo na watoto kulazimika kusalia nyumbani. Jumla ya familia 18,224 Budalangi ziliathirika na mafuriko kati ya mwaka wa 2019 na 2022.
Tuliathirika sana na haya mafuriko kuanzia mwaka 2019. Watu wetu walipotoka manyumbani kwao kwa kufukuzwa na maji, wamekuwa wakikaa kwenye zile makao za kutafuta, na maisha haya venye yako unapata ya kwamba ni vigumu mtu kujikimu kimaisha na baada asomeshe watoto.
Nimekaa nyumbani wiki moja bila kwenda shule kwa sababu ya karo. Namshukuru sana Mungu aweze kumjalia apate mapato mazuri ili aweze kuwasaidia watu wenye wanataka msaada.
Takriban wavuvi